Baliwa ya kutokuonekana. Nani amekufunika? Eh? Eh? Roho inayotembea tumboni na kupiga kwa moto. Shirika. Fungua haraka. Fungua. Fungua. Hichi ndio kinakutesa. Hichi ndio kinakutesa. Kinakula afya, kinataka kukuua. Eh? Mauti tumboni. Haya, toka. Toka mauti tumboni. Toka mauti tumboni. Mwinue hapa. Inulie hivi. Inulie hapa, itoe ile pepo tumboni. Shubiani. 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 Mwinue, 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 mwinue. Mwinue hapa. Toka Subiani. Toka Subiani, unayekaa vidonda vya tumbo. Toka tumboni. Kama mdani. Sina shemasta. Jina la Yesu aliye hai. Repa shakata basa. Inua mikono yako hapa, Yesu akuponye. Inua tu mikono yako. Right now, Jesus name. Touch, touch. The mighty name of Jesus. Loose, loose. Funguliwa. Pona kwa jina la Yesu aliye hai. Roho inayokutesa ikuache sasa. Mwanaume ufunguliwe, mwanaume upone. Hakuna madonda ya tumbo tumboni kwako. Anapofunguliwa huyu, haya, funguliwa na wewe. Loose and out. Loose power. Toka ndani yake. Tangaza uponyaji na uzima. Kila roho inayokutesa right now, haitoka. Toka ndani ya mwanaume. Toka ndani ya mwanaume. Hii roho ninayoitoa huku na wewe itoke. Toka. Hii nguvu ya uponyaji na deliverance iwakalie nyinyi. Ay, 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 apotea. Potea. Potea. Toka mauti. Toka giza. Mwanaume ufunguliwe. Haya, toka muda. Shirika wewe. Shirika unayekaa kwenye tumbo hili, unayetaka kumuomba. Waingereza wanaita ulcers, eh? Eh? Unaita ulcers, eh? Si ndio? Wewe mauti na kuzimu, uharibifu na mauti. Una masikio, ulisikia habari za Patrick, ulisikia habari za Beina, ukatuma kwenye tumbo kama vidonda vya tumbo. Subiani unaweka kwenye tumbo, azilika ndani utoke. Zilika, nataka uponyaji, nataka uzima, usiteseke na madonda ya tumbo. Usiteseke na madonda ya tumbo. Haya, pona. Pona kabisa. Pona. Toka. Toka Subiani. Toka chini Subiani. Unaitesa wanaume atoka. Unamtesa mwanaume atoka. Toka mauti. Toka mauti uvuke. Toka haraka. Shirika haraka. Shirika na upotee. Haraka, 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 haraka. Shirika. Shirika na wewe. Kimbia haraka. Kimbia. Potea. Jivue. Toka tumboni mwake. Toka tumboni mwake. Sasa sema fire. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto linaenda. Tuma moto limevuka. Tuma moto. Tuma moto alo. Tuma moto alo. Tuma moto alo. Tuma moto alo. Peleka moto. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Linaenda, linaachia, linatoka, linaachia, linaachia, linaachia. Tuma moto. Siku mtasikia mtu amezidiwa. Naona, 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 naona. Haya, kimbia, kimbia. Onea. Anga limetawaliwa na Bwana. Kimbia haraka. Hamna network zitakazo kusaidia hapa. Kimbia. Kimbia haraka. Potea. Kata ya kuzimu. Sitishi mimi, natumia nyota yako. Nyota haitakupeleka kwenye mauti. Kibali hakitakupeleka kwenye mauti. Jina la Yesu aliye hai. Mfungue huyo. Pesa yaliyoibiwa. Pesa afya iliyoibiwa na kuzimu. Afya yake imeweka wapi? Afya. Afya. Afya imeweka wapi? Mmezika. Mmezika afya. Mmezika wapi? Makaburini. Ndiko mlikozika afya. Mkainua nini?
Mkainua mauti. Huyo umefanyaje? Mmemzika tayari. Mmemzika makaburi gani huko? So waga nafundisha hivi. Wachawi, enda ukae mister. Akichukua nafsi yako akaipeleka kaburini, lile kaburi linategemea mtu yule alikufa kwa ugonjwa upi, ndiyo roho inayoinuliwa. Ikiwa alikufa kwa ajali, roho ya ajali itakutafuta. Ikiwa alikufa sijui kwa kansa, kansa itainuka. Alikufa sijui kwa malaria, malaria itainuka. Leo nakutoa. Anaitwa nani mke wako? Jina lake nani? Rehema. Na kufungua na kukuzikua leo. Yesu akafika kwenye lango la kaburi akaambia, Rehema amelazwa wapi? Rehema na kutoa kwenye kaburi adui zako aliyokufunga na kukuzika katika jina la Yesu aliye hai. Sema tunazikua kila nafsi ya Rehema iliyofungwa kwenye makaburi, afya iliyofungwa, nyota iliyozikwa, nafsi iliyozikwa, nazikua leo, nazikua leo, naizikua sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Nazikua hii nafsi, sema nazikua, achia. Rehema na kuita kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kaburini walikokuzika. Njoo na afya yako. Njoo na afya yako. Njoo na afya yako. Njoo na uzima wako. Njoo na neema yako. Katika jina la Yesu. Nifuate binti. My God, nifuate wewe, huyo anielewi. Jina la Yesu aliye hai. Njoo binti, nakuita kwa jina la Yesu aliye hai. Nakuita kwa jina la Yesu aliye hai. Toka makaburini. Hayapotea kwa jina la Yesu aliye hai. Waliotembelea akili yako huko Uganda, huko mpakani, huko mpakani, huko mpakani. Haya, achia, nisaidie kutuma moto huko mpakani. Tuma moto. Anayetumia akili yako, anayetembelea akili yako, anayetumia akili yako, iachiliwe. Piga huo uchawi, piga hiyo mapepo, piga hiyo majini, piga hiyo mizimu, piga, piga, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Kuna mtu anatembelea na anatumia akili yake, alafu huyu mtu anavaaga sura ya mdogo wake. So ukisipokuwa na nabii kama mchungaji wa kawaida atasema hivi, naona mdogo wake ndio anatumia akili ya dada yake, kwa sababu anayetumia akili ya huyu pia ni binti, ila kwa sababu ametengenezwa na nguvu za kiroho huwa anavaa sura ya dada ya mdogo wake Margaret, na ndio huwa anamsemesha pole pole nyuma. Mimi namuondoa leo, namnyang'anya leo akili zako, na ninakutenga naye kwa jina la Yesu aliye hai. Binti, nakutenga saa hii, nakata nyororo na kifungo, nila hautatembea nayo. Ninaweka moto huu juu yako, utasoma na utalala, hata ambatana na wewe tena, hata ambatana na wewe tena. Ninakutenga. Haya, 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 eh, eh. Shakatarabasa. Ubaki mwenyewe. Utokapo na uingiapo ufanikiwe. Mabaya yasikupate wewe. Wema wa Mungu kukalie. Baraka za Mungu zikufunike. Nuru ya Bwana ikuzukie. Utokapo Bwana awe pamoja na wewe. Uketipo na ulalapo Bwana awe pamoja na wewe. Kazi ya mikono yako imebarikiwa. Nenda ukafanikiwe na ukastawi katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mwenye imani aseme amen.